Sawa, hii hapa ni Face na mimi ni Prince. Kama kawaida, kazi yangu mimi ni moja, kuhakikisha kwamba nazisogelea habari zote za kiburudani. Then nazimwaga kama kawa, tunakuwa tumeshare kwa pamoja, afu tunakuwa tuna enjoy habari zote na stories zote za kiburudani. Nikwambie tu mchongo bwana ni Sapo Products. Ni washikaji zetu jamaa ambao wanatengeneza keki na wanakupa uwanja kuchagua flavor ambayo wewe unaipenda. Inawezekana unapenda flavor ya chocolate, as a sometime unapendelea vanilla au unapendelea strawberry. Washikaji wanakupa choice tu kwamba oh, unapenda flavor gani, afu wanakupa uwanja na price yao ni rahisi sana. Wacheki kupitia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products, then sema nao kama kaa design kama watakuwa wamekusikia, afu utakuwa ni mchongo kwenye shughuli yako yeyote. E bwana, leo nikaona ni mface GEOF Master. Ukisikia GEOF Master, I don't know we kitu gani kina click, inawezekana uko shamba huko, lakini ngoma zake unazipata. Niko naye right now na mimi ni Prince, don't forget. Bro, inakuaje?
Kama kawa, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Ah, niko poa mwanangu.
Bwana, design kama unajificha sana, hii imekaaje hii?
Kujificha kwa sababu gani? Yaani kwa nini najificha?
Hauonekani hata viwanja.
Ah, mi bwana, mi nipo harakati. Si unajua maisha, unajua muda mwingine sio lazima tuonekane onekane sana kwa sababu shughuli zinaendelea na watu wanasikia. Shughuli zetu sisi sio lazima tuonekane. Sisi inabidi usikie. Kwa mimi nadili sana masikio ya watu kuliko picha.
Mtu akisikia GEOF Master ni mtu aina gani? Tunajua ni producer mkubwa na umefanya hit song nyingi.
GEOF Master ni mtu ambaye kwanza niko peace, niko simple. Kwa hiyo zaidi unavyonisikia tofauti na jinsi utakavyokuja kuniona. Kwa hiyo GEOF Master ni mtu ambaye maisha yake yanaenda na maisha ya watu wangu wa karibu zaidi na ya support kwa upande mmoja ama mwingine, kwa sababu napenda sana kuishi na watu. Kwa hiyo GEOF Master ni mtu wa kawaida sana.
Bwana, ukiwa kama producer, inawezekana kuna vijana ambao umewa inspire na unawa inspire mpaka sasa hivi. Lazima pia ujue kuimba.
Kwa masuala ya production lazima hivyo, kwa sababu bila kujua kuimba sidhani kama unaweza kufanya production au kurap. Kuna wengine hawajui kuimba, wengine wana rap. Kwa hiyo mimi nadhani lazima ujue muziki ndio ufanye masuala ya music.
Vinginevyo hamna kitu.
Wachache sana ambao hawajui kurap, hawajui kuimba lakini wanafanya. Simaanishi kwamba vinginevyo kwamba hakuna kitu, lakini ukijua kitu ni bora zaidi. Naam.
Stories za kwamba Mangwea alikutoa Dodoma akakuleta mjini zina ukweli gani? Rest in peace brother Albert.
Kwanza Ngwea hajawahi kunitoa Dodoma, mimi sijawahi kuishi Dodoma. Ngwea nilikutana naye kama kawa. Ngwea tulikutana kama kawa, lakini pia Ngwea ni mtu ambaye ndo amenipa jina kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa najiita Master Geoffrey. Kwa hiyo kufanya kazi na Ngwea ilikuwa ni bonge la nafasi kwa sababu yeye ndo aliniita GEOF Master. Na sababu ya kuitwa GEOF Master ilikuwa ni kwamba kwa ajili ya Master J, kwamba alinipa ushauri kuna mtu anaitwa Master J. Sasa hichi kitendo cha kujiita Joff, nini kujiita Master Geoffrey sio sawa zaidi. Kwa hiyo ali freestyle kwenye ile ngoma yake 120 na Chidi Benz.
Midi 120.
Jamani. Kwa hiyo alipiga tu pale kwamba GEOF Master. Kwa hiyo mimi nikaona bwana kama kitu hivi, afu kwa kipindi hicho tulikuwa hatuna logo ujue. Huwezi kuwa na jingo ya kusema kwamba uifanye uiweke kwenye ngoma, lakini kipindi hicho ilikuwa ni msanii mwenyewe lazima akutaje kwenye baadhi ya verse au akipenda, asipopenda ngoma inaenda tu, shughuli imeishia hapo.
Kwa ina maana kulikuwa hakuna sound tune za maproducer kama Sign.
Hapana, kulikuwa kuna hivyo vitu, nadhani alianzisha Ramaa kwa kipindi kile. Kwa hiyo sisi wengine tulikuwa tunaona tu huyu jamaa anafanya kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunaona faida ya yale mambo.
Kwa Rama alikuwa mjanja mapema.
Ramaa amejanjaruka, si unajua mambo ya Bongo Records lazima uwe na akili. Kwa hiyo alijanjaruka mapema sana. Naam.
Ushakutana na Rama kwenye hizi mbanga au ushakuwa kwake Fisher Club pale?
Rama nilikutana naye mpanga moja hivi kwa kipindi hicho nilikuwa natoka zangu, nakumbuka ilikuwa ni Songea. Ilikuwa ni Songea 2007. Nilimfuata Rama kwenye ofisi yake Kariakoo pale. Kwa hiyo changamoto ya kumfuata Rama ilikuwa ni nataka kufanya kazi na yeye kama producer. Lakini akanitolea nje kwamba si unajua
Sio mkali au?
Sina jambo lolote, sijawahi kuwa na historia, siko umeelewa. Kwa hiyo kitendo cha kumfuata Rama ilikuwa ni nifanye kazi na yeye pale Kariakoo, lakini akanambia hahitaji watu kama yeye, anajiweza. Kwa hiyo ni mbanga hiyo tunadhani ndio sidhani kama ananikumbuka kama nilienda hapa. Lakini
Yaani kwamba kwa jinsi ulivyokuwa mkubwa sikumbuke kwamba huyu ni mchizi alishai kuja kwenye cycle yangu afu nikamtolea nje. Kweli inawezekana mzee wangu.
Inawezekana kwa sababu hatukuongea sana, alafu si unajua mimi sio mtu wa TV. Jina naweza kalifahamu kwa sababu tunakutana kwenye vikao, tuna magrupu ya maproducer, ukisikia GEOF Master anamfahamu, lakini sidhani kama atakumbuka kwamba kuna siku nilienda pale nikamwomba nafasi ya kufanya kazi na yeye. Hiyo sio rahisi kwa sababu pia ilikuwa ni kwa muda mchache sana, alafu mimi si unajua sipendagi mtu anayejivimba anajivimbisha vimbisha. Kwa hiyo nikajichenga mapema tu nikamkataa.
Kwa hiyo mchizi ana tabia pia ya kujitunisha.
Hana tabia, wewe si unajua watu weupe wana hizo kitu. Kwa hiyo
Ni asili tu.
asili ya rangi nyeupe, hana tabia, lakini nadhani ni asili ya watu weupe.
Inatokea.
Inatokea kwa sababu kwanza kwa kipindi kile alikuwa ni mtu mkubwa. Kila ngoma unamsikia yeye kwa kitu alichokiongea kwamba hahitaji mtu kama huyo, nadhani ilikuwa ni sahihi. Kwanza hanifahamu, kwa hiyo mimi nadhani ndo nilimfuata kwa kupenda kazi yake, ili nikiwa naye na mimi kidogo labda nipate nafasi ya kuchukua kitu kwake.
Umesema Mangwea akukutoa Dodoma. Stories zilikuwa zinafahamika kwamba GEOF Master aliletwa Dar na Mangwea na nini kwa sababu ya ukali, alikuwa na produce kutoka Dodoma. Kumbe wewe sio mtu wa Dodoma pia.
Mimi nimetokea Songea kuja Dar es Salaam kwa ishu za kazi, lakini nilitoka Dar kwenda Songea kwa ishu za kazi pia. Kwa hiyo aliyenitoa Songea alikuwa ni Jisoro. Jisoro ndo mtu wa Dodoma. Kwa hiyo sasa nadhani labda katika hizo story kuna mtu amejichanganya. Jisoro ndo alinitoa Songea, nikaja kama kawa pale ndo nikakutana na kina Ngwea hapo.
Kina Ngwea. Ngwea alishakuwa mkubwa.
Sasa Ngwea kitambo hivi ninavyokuambia 2007 kipindi hicho, yani ngoma zishatoboa. Ngwea aliwapo ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo kipindi mimi 2007.
2007.
Kwa hiyo
Wewe umeanza kufahamika hasa lini? Yani for first time ngoma yako unaachia na inaenda.
mimi nadhani kwenye ngoma ambazo nimefanya kama kawa ndo zilinitambulisha, lakini mimi ni kitambo sana kwa kipindi hicho nafanya kazi na kina 20%. 20% inamaanisha 2004.
2004.
Yeah man, 2000 ngoma hazikwenda ila baadaye zilirudiwa kama Maisha ya Bongo, Binti Kimanzi, Mane Mane.
Ngoma zilienda.
Ni nyimbo ambazo nilizifanyaga mimi kwenye studio moja ya Mtongani Kunduchi kule inaitwa Sefi. Kwa hiyo kwa sababu
Studio ya Mtongani kwa studio ya nani?
ilikuwa brother moja inaitwa Sefu, studio ilikuwa inaitwa Sefi Record.
Okay.
Kwa hiyo kipindi nafanya kazi na 20, ile studio ilikuwa na ubora sana kihivyo, na ndio maana zile ngoma ikabidi zikarudiwe wapi, ilikuwa ni Sound Crafters. Na lakini ni nyimbo ambazo nilizifanyaga mimi mwanzoni kabisa, na ndio nyimbo ambazo 20 kipindi hicho sasa mimi naanza kujua masuala ya redio, naanza kuona tena wasanii kidogo nikaanza kuonekana onekana kabla sijaanza kusikika. Kwa hiyo nimeanza kusikika nikiwa kama kawa.
Ngoma za 20 Part nasikia sound tune ya Maniota kama hizo ulizozitaja zilifanya poa. Maniota alikuwa kama producer pale?
Maniota kwa kama kawa hapana. Maniota sidhani kama alipita kama kawa. Maniota alikutana na 20 baada ya 20 kutoboa.
Toboa.
Naam.
Hajamtengeneza yeye kama product yake.
Hapana, 20 ameanza kutengenezwa na kina Bizmani.
Na Bizman.
Naam, yani Mane Mane alirudia Bizmani. Hiyo ni Sound Crafters.
Bizman.
Maniota ilikuwa ni baadaye sana baada ya 20 kutoboa.
Bizmani ni aloimba mabinti wa Kibongo eh?
Yes.
Kitanga.
Yes, yes.
Alikuwa producer pia yule jamaa.
Mpaka kesho sio alikuwa producer.
Ni producer.
Yes.
Yupo pia mjini.
Wapo watu wanatoboa na maisha yanaendelea.
Ni mwanao lakini
Sijawahi kukutana naye, lakini ni mtu ambaye tunafahamiana kwa majina.
kwa majina.
Naam.
Okay, tumzungumzie kidogo Albert. Bwana Albert ni kati ya marapa namba 1 mpaka leo. Hilo unakubali au wewe unaiwekaje?
Kwa muziki wa sasa hivi siwezi kusema kwamba mpaka leo. Kama angekuwepo nadhani angeshuka kwa sababu game linaenda linabadilika, game linaenda linabadilika. Kwa hiyo kama angekuwepo hai, Mungu angempa uhai, sidhani kama angefanya vizuri kwa sababu muziki wa Albert ulikuwa ni muziki fulani kama Nature. Kwa kipindi kile Nature alikuwa yuko juu. Lakini Nature sasa hivi huwezi kumzungumzia si na mtu mwingine. Lakini Nature atabaki kuwa Nature na ukali wake ule ule wa kitambo. Kwa hiyo hata Albert angekuwepo angebaki kuwa legend. Asingekuwa mkali kama watoto wadogo wanavyofanya sasa hivi.
So wanadai kwamba marapa ambao wapo freestyle hawaziwezi. Wakiambiwa wafanye freestyle wanarudia ngoma walizoziimba. Jamaa alikuwa anabuni kitu cha papo kwa papo. Ndio maana wakasema kwamba angekuwepo angeendelea kuwakimbiza hata vijana waliokuwepo. Na mtu clear hii Jofu, wewe kama mshikaji ambaye ni mwanao na ulikuwa unaishi naye pia, si ndio?
Hapana, sijawahi kuishi naye.
Je, kuishi naye?
Hapana, mara nyingi tulikuwa tunakutana studio, vijiweni kama hivi, tukikutana kwenye bar, stories zinaendelea, lakini hatujawahi kukaribishana mageto. Sijawahi kujuaga anaishi wapi na yeye hajawahi kujuaga mimi naishi wapi.
Yaani kwamba hamjawahi kuwa na ushikaji ule close.
Ushikaji wa kujuana mashuka kwamba leo nimetandika jeupe, huo haukuwepo hata kidogo, kwa sababu mimi Nilikuwa nafanya shughuli zangu na mara nyingi alikuwa ananikuta studio.
Haukuwepo.
Si unajua studio lazima utoboe, unakesha pale. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja usiku, anakuja mchana, anakukuta, kurudi nyumbani unaona uvivu, nyumbani kwenyewe mbali. Kwa hiyo unakuta muda mwingi mnakutana studio. Sana sana labda litokee tatizo au kuwe kuna shughuli yoyote ndo anakualika au unamwalika, anatoboa sehemu hiyo.
Sasa tumesogea kwenye swali jingine. Turudi kwenye hili swali letu kwamba kwa freestyle alikuwa ni mkali, ndio maana watu mpaka leo wanasema jamaa angekuwepo angewakimbiza. Hii ikoje? Nembu tuiclear hapa kwenye swala zima la freestyle
Marehemu hajawahi kuongeleka kitu kibaya kwa sababu amefariki atazungumziwa vizuri, lakini mimi ninavyojua Ngwea alikuwa ni mkali, na kwa ukali wake mara nyingi alikuwa anafanya kitu ambacho kipo, yani anazungumzia kitu ambacho kipo kwa muda huo.
kwa muda huo.
Ndio maana alizungumzia geto lake, geto lilikuwepo kwa muda ule. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo yeye alikuwa anavizungumzia vipo, na kuna baadhi ya wasanii hata Ngwea alikuwa nayo hiyo, anakuwa na nyimbo kichwani, sawa bwana. Kwa hiyo likitokea tatizo lolote au jambo lolote, anatafuta mistari ile ambayo inafanana na ile ngoma. Kwa hiyo utakuja kusema jamaa mbaya ka freestyle mule mule, kumbe ana ngoma nyingi, alikuwa anapata muda mwingi wa kuandika, alafu ngoma rekodi. Kwa hiyo ngoma zipo kichwani. Sana sana ukimpa beat utakuta tu labda dakika 0 tu kashaandika verse, lakini anaangalia huu mdundo unaingiaje kwenye hii ngoma ambayo yuko kichwani. Atabadilisha kitu kidogo ambacho kipo kwa muda ule. Ndio utakuja kusema jamaa mbaya kaandika hii verse sasa hivi, lakini ni ngoma ambazo zilikuwepo. Wasanii wa zamani walikuwa wanaandika sana nyimbo.
Kumbe idea ilikuwepo tayari.
Ngoma ilikuwepo. Kwa hiyo anachokifanya ni kubadilisha tu pale kitu kidogo sana ambacho wewe utakuja kusema huyu jamaa mbaya sana. Kwa hiyo
Kumbe wasanii wanatupanga sana muda mwingine
sina maana hiyo, ni wachache wenye huo upeo. Kwa hiyo mtu anaweza ana verse, anaweza akawa na verse kichwani na asifanye hicho kitu ambacho nimekizungumza. Lakini Ngwea alikuwa anabadilisha kitu kulingana na ile dundo, kwamba hii beat inahitaji ngoma ya mapenzi au inataka starehe. Kwa hiyo anaangalia. Na ngoma zipo, wasanii wa zamani walikuwa wanaandika sana kuliko sasa hivi.
kuliko sasa hivi.
Naam.
Kwa sasa hivi sio wabunifu sana
Sasa hivi watu hawaandiki kwa sababu wanakuja tu studio, wanakuambia tu nifungulie hapo beat kadhaa nichague moja. Akishachagua anatafuta chorus, anapiga chorus, anaomba chorus, oya naomba kidogo niandike hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kidogo, lakini sasa hivi ni muziki mrahisi, yani unaweza kufanya ngoma kwa lisali moja.
na ikawa hit song
Zamani haikuwa hivyo mzee baba. Yaani zamani ilikuwa sio sana. Ndio maana unakuta ni Majani atazidi kuwa juu na kukumbukwa mpaka kesho, kwa sababu alikuwa anajua anafanya kitu gani na kuzuia hiyo tabia kukuta tu beat unaenda kurekodi. Kwa hiyo ndio maana watu wasema Majani alikuwa mkali, lakini alikuwa anatengeneza mziki na kila kazi alikuwa akifanya inaenda inatoboa. Hakuna kazi ambayo itaenda redio usikie tu kama imeenda afu imepelea pelea. Maproducer wa zamani ndio hivyo, walikuwa wanafanya kitu kizuri, program zao zilikuwa chini sana. Kwa ila tusizungumzie mengi sana kuhusu hayo.
production.
Naam, lakini kurudi kwa Ngwea alikuwa ni msanii mzuri sana.
Wanasema game ime step up. Mabadiliko ya game ikoje kwa wewe ambaye unafanya production? Ulikuwepo mwanzo na sasa hivi upo unaangalia production na unaiona game jinsi inavyokwenda. Mabadiliko yakoje? Kweli game ni biashara au bado tuna struggle?
Mabadiliko ni makubwa sana. Mabadiliko makubwa kwa sababu wewe mwenyewe unaona. Namaanisha kwenye masuala ya fedha, masuala ya maingizo, mziki umehama, mziki upo mkononi sasa hivi. Kwa kipindi kile ulikuwa ni mziki mgumu, kurekodi ilikuwa kazi. Sawa bwana, redioni kutoboa ilikuwa kazi. Yaani ukipeleka ngoma redioni lazima utoboe. Yaani kitendo cha kushika tu ngoma redioni lazima utoboe. Lakini sasa kwa sasa hivi mziki umekuwa rahisi sana, alafu umekuwa wa hela. Kwa kipindi kile ulikuwa ni mgumu sana, alafu ulikuwa sio wa hela.
So hamna biashara.
Lakini sasa hivi umekuwa rahisi sana, imekuwa biashara. Kwa kipindi kile ulikuwa ni mgumu, alafu hakuna biashara. Kwa hiyo katika urahisi huu kumekuwa kuna changamoto kwa wale wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hicho. Unakuta huwezi kumbadilisha kama Temba, akija atakuimbia vile vile. Kama hizo. Ukimwambia bwana kaka, sio kweli, mnaachana njia. Lakini ugumu ndo unakuja hapo. Sasa hivi mzee hakuna kazi. Yaani sasa hivi ni dundo kali tu. Dundo kali na muziki waliotuletea majirani Sauzi. Unakuta ni muziki mrahisi sana. Tunafanya tu kitu hapo kidogo tu, kitupa kwenye group moja tu imetoboa.
Umeenda. Umezungumzia wasanii wa zamani, bado wanataka kulazimisha kuimba kizamani kama ulivyosema. Unahisi hiyo pia inawakamisha kurudi tena kuwa vizuri na kutamba na kuendelea kufanya vizuri?
Hawalazimishi kuimba kwa zamani, na maanisha kwamba baadhi yao wameklemisha kwamba ili ajulikane yeye ni Piko, basi aimbe zile zile sauti zile zile, wakati kuna mziki ambao unahitajika, wenyewe wanakuambia tunacheki soko kabisa.
Trending.
Kwa hiyo unakuta wao ndo wanakwama hapo. Yaani mtu aangalii anaelekea wapi. Yeye anachojua tu kwamba bwana mimi ni Nurueli, nitapiga tu R&B, shughuli imeisha.
Amemaliza.
Kumbe ilitakiwa apige Baibuda aende na wakati. Siko na kabisa ndugu yangu.
Tena wakati. Trending ya muziki. Bwana, tuzungumzie kidogo. Mimi nakujua GEOF Master kwa muda kidogo na kufuatilia. Huwa ustiki kwenye studio. Umekuwa ni mtu wa kumove. Kwa Pancho, kwa nani, kwa Benja, ni Benja? Mambo Jambo, sio?
Benja sije.
Hauje kuwepo kwa Mambo Jambo?
Hapana, sijakuwa na Benja, sijakuwa na Pancho.
Uje kuwa na Pancho kwa HMB.
Kabisa, lakini kwa MB nimeenda kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi jirani. Kwa
Ndio mlikuwa namaanisha kwa HMB sasa. Kumkuta Pancho Latino.
Pancho alikuwa jirani yangu kama mpaka unampata mauti, tulikuwa tunafanya kazi majirani Mbezi Beach. Kwa hiyo yeye alikuwa na studio yake upande huu wa barabara, mimi studio yangu upande huu wa barabara.
Ila kwa HMB pia ulishia kufanya kazi
Ndipo alipokuwa Pancho. Kwa MB tulikuwa tunadili tuna masuala mengine kama matangazo, tunashirikiana pale, lakini sijawahi kufanya kazi na msanii yote kwenye ile ofisi.
kwenye ile ofisi. Alikuwa nafsia stories za wasanii wanalalamika kwamba bwana, tatizo la GEOF Master astiki kwenye studio moja. Naweza nikaenda wiki hii nikamkuta huku, wiki inayofuata nikamkuta kule. Kwa ndo wanadai kitu ambacho kimekufanya wewe hauna product ya msanii kwamba huyu nilimtengeneza mimi nikamtoa. Hii ikoje? Name clear hii.
Sasa hiyo inakuja kwenye masuala ya kiofisi, kwa sababu kwanza kuna mabosi, sawa bwana. Na ndio maana nakwambia kwamba nilikuwa kama kawa, nilikuwa G Record, nilikuwa Final Music, nilikuwa Shine B Record, nilikuwa Tongwe, nimepita MJ, siko umeelewa? Studio nyingi sana, yani siwezi kuzikumbuka nyingine. Ukiachana na masuala ya Bongo, nimezunguka mikoa mingi sana kwenye masuala ya production, nimeishi mikoa mingi sana kuhusu na masuala ya music. Kwa hiyo kustick sehemu moja haimaanishi kwamba kama Makochari alivyoenda MJ amekaa miaka yote pale, haimaanishi kwamba ndio unatoboa au ndio utafanya kitu kizuri. Inategemea anavyoishi na bosi wake. Kwa hiyo sasa kwa kipindi hicho chote ilikuwa ni changamoto. Kuna mabosi wengine waelewa, wengine sio waelewa. Ukija kwenye masuala ya mchele, kwa sisi wengine tunapenda sana kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo unakuta mtu anajua kuimba, ukimsupport bosi hakuelewi, anataka chake. Kwa unakuta huyu jamaa anataka kunichanganya. Yaani mimi na support mwamba pili atoboe tupige hela, unaachana naye.
Kumbe ilikuwa ni negotiation.
Kabisa iko hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine unakuta kuna studio nyingine tunakutana na maproducer labda wanne. Kama Tongwe pale tulikuwa maproducer wengi, kama Kawa tulikuwa maproducer wengi, G Record tulikuwa wawili mimi na K. Pale MJ walikuwepo wengi, mpaka Mark mwenyewe akanipa ushauri, bwana ukipata studio piga. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo ukienda kompyuta ni moja, huwezi kufanya kazi kwa uhuru. Sana unasikilizia au ufanye kazi usiku, kuna madogo wengine hawapo.
Sikilizia.
Kwa hiyo ukifanya mchana, udogo atanichungulia anafanya nini? Kwa hiyo kuna zile unajikuta unajificha ficha. Lakini hiyo ndio inasababisha kwamba ustiki huku, ustiki huku, ustiki huku, ustiki huku, ustiki huku, zulule zulule. Kingine pia kinachonifanya ni zulule zulule au kupiga kazi na studio nyingi tofauti tofauti ni kwenye masuala labda ya discipline za wasanii, nidhamu. Kwa hiyo unakuta ofisi yenyewe haina discipline. Yaani okay poa, unakutana na studio labda changa tu, umeenda pale kwa ajili ya kuinua, lakini wao wenyewe kama ofisi hawakuheshimu. Wanategemea mimi nilete wasanii.
Chukulia poa.
Wanachukulia hapo nilete wasanii studio itoboe. Lakini pia ukileta msanii, msanii anapata shida, anasumbuliwa. Bwana ongea na mwanao, atoe hata kiasi fulani. Wakati mwanzo ilikuwa hivyo. Kwa unakuta huyu jamaa anataka kunichanganya. Sasa msanii kama Roma unakuta labda mimi okay kwa mimi Roma mimi mwanangu sana, nishafanya naye kazi nyingi kwa muda mrefu. Lakini pia unaenda naye kufanya kazi sehemu fulani, mwenye ofisi anataka kila fulani kupitia Roma. Mwambie basi jamaa ana hela huyo. Wakati mimi Roma ni mwanangu ambaye sio kama Rebo, tunaishi kifamilia. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kwamba hii studio hainifai.
Au jamaa producer anachukua hela kimya kimya.
Jamaa Jofa atakuwa ameshachukua hela lakini sio kesi. Sasa unakuta tu ule mazoea yanabadilika, mlikuwa mnaongea hivi, sasa hivi anaongea hivi.
Badilika.
Anabadilika. Alikuwa anakuachia funguo studio, anakuambia sasa hivi mpaka nifike ndo nafungua. Kwa muda mwingine inabidi ujichanganye tu kwenye shughuli nyingine, unaona huu muziki nao utanichanganya.
Au anafunga mapema. Nichanganye.
Kwa hiyo sana sana ukijichanganya zaidi unaona kabisa napoteza. Inabidi tu ni stick kwenye shughuli zangu.
Shughuli zangu.
Nilipindisha huyo mtu.
Okay. Hivi una msanii ambaye ni product yako, inawezekana wewe ndo ulimtoa na ukamtengenezea njia na akawa msanii ni meja.
Moni Central Zone, kwa sababu Moni Central Zone ukikumbuka ngoma zake za kwanza kabisa, Kilikuu, Sembedona, kuna Vanilla, kuna ngoma nyingi ambazo nimeimba naye.
Muone umemtoa mwenyewe?
Kwa hiyo baadaye baada ya kusikika ndo akina Istukizo akamwona Moni. Najivunia hilo. Wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi ni wale ambao wametoboa. Sawa? Lakini Moni ni mtu yes, ametoka mikononi mwangu, tunatoboa wote studio, tunalala wote, tunafanya kazi asubuhi.
Muone ni product yako.
Ngoma Mchomvu akawa anazisupport, studio kibao zikawa zinasupport. Kwa hiyo baadaye sana ndio
Mchomvu wa Clouds FM.
yes, alikuwa anamsupport sana Moni. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo labda mimi naweza kujivunia kwa Moni, na sasa hivi mkubwa, wasanii wengi nimewakuta wameshatoboa.
Wametoboa, lakini pia wasanii wachanga wengine wanakuta mtu anataka umsimamie. Kuna dogo mmoja yuko Mtwara anaitwa Nikolazo, wasanii wazuri lakini pia hawana uvumilivu wa kusema kwamba sasa ngoma hii inakueje, mbona jamaa ipeleki. Kwa hiyo wengi wanatamani labda ikifanyika ngoma leo kesho iende redioni, au nikishamfanyia kazi yeye mwenyewe anategemea kwamba Blaza Jof atanipelekea. Kwa hiyo inakwamisha hiyo kazi, nyingi zinaishia mikononi mwa watu.
Radio, TV.
Sana sana mimi na enjoy nikifanya kazi na wasanii ambao wametoboa, kwa sababu kazi zinaenda, yani nakuwa na uhakika kwamba nikimfanyia kazi FDQ hii kazi inaenda. Na kwa sababu wasanii wengi mimi wananiheshimu, yaani mtu akisikia bwana hivi na hivi Geoff Mwaya, sasa samahani brother, hatujafanya kitu. Hii ngoma ngoja nipeleke niangalie upepo wako, una upepo? Una mkono wa kunisogeza? Kwa hiyo unakuta ngoma zinaenda. Wasanii wengi. Kwa hiyo
Ulisha kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Diamond bado sijawahi kufanya naye kazi.
Hujakutana naye tokea way back?
Tumekutana kwenye masuala ya matangazo tu, akija sio kikazi.
Ila sio kurekodi.
Na Alikiba nimefanya naye kazi nikiwa G Record.
Alikiba,
Alikiba nimemfanyia kazi Mali Yangu, nimemfanyia kazi Karim Remix nikiwa G Record.
Karim Remix.
Na Mali Yangu.
Tustiki hapo hapo G Record. Nilipiga story juzi kati na KGT. KGT ulimkuta G Record au alikukuta?
KGT yeye ndo alinipokea G Record nikitoka Kamakawa, kwa sababu nilikuwa napenda sana sound ya G Record. Kwa hiyo nilikuwa natoroka Kamakawa naenda G Record.
Unaenda G Record.
Kule ndo nikakutana na kina Pasha. Kwa hiyo
Nini kilikuwa kinavutia G Record?
muziki, si unajua mimi mwimbaji. Mimi ni mwimbaji, Kamakawa ilikuwa ni hip hop sana. Kwa hiyo nikisikia studio ambayo inafanya kazi za kuimba na wasanii na wasikia, KGT ni mtu wa discipline sana.
Ana discipline sana ule.
Nilikuwa na wasanii wangu. Nilikuwa na wasanii wangu ambao wanaimba kutoka Songea.
Ambao alikuwa nani na nani? Turudi kwanza hapo kwa wasanii wako.
Wasanii wangu walikuwa ni Jiraki, walikuwa kina Kami, wasanii wadogo wadogo ambao kipindi hicho sasa wakina Tachi ndio nimetoka nao Songea. Wakina Tachi unajua walikuwa wasanii wangu pia.
Tachi alikuwa msanii wako.
Tachi alikuwa msanii wangu kule Songea. Kwa hiyo ni watu ambao nimekutana nao huku sana sana, ile group ndio tulikuwa wakina Tachi. Tachi akifanya kazi wananishtua, wanaenda anapiga mix. Wakina Tachi wanakuja G Record kule kuchukua sample.
Tachi pia alikuwa anakuja G Record.
Kuchukua sample.
Mbona kitambo sana kumbe Tachi.
Kitambo sana.
Na Mazua alimpata wapi?
Mazu sina taarifa hiyo, lakini ni mtu ambaye ameaso sana, alikuwa Mbagala, ni mtu ambaye amehangaika sana, baadaye ndio Nei akamchukua huyo Tachi.
Huyo sasa Tachi.
Lakini ni watu ambao nilikuwa nahangaika nao sana, wao ndio walinipeleka G Record ya wasanii kwamba hapa studio kama kawa ina hip hop sana.
Peleka G.
Kwa G Record kule kulikuwa kuna ndugu yao anaishi huko Songea anaitwa Rehema, alikuwa na kina Adam Juma. Rehema. Kwa hiyo Rehema ule nikakutana naye kule G Record, akaniambia ukipata nafasi huo unakuja unafanyia kazi ndugu zako. Katika kwenda kuwafanyia kazi ndo nikakutana na kina Pasha, kina Piko, wakina kipindi hicho kina Chidi Benz watu.
Kina Kiba.
Yes, wakina Kiba, Hakim 5 wote hao wakina Bobo wanakuja wanaimba pale, mimi wananikuta pale wasanii.
Hakim 5. Bob Junior.
Wako Rebo.
Mondi akukuta pale kwa G.
Mondi nilifanya naye kazi ambayo nilipiga tu biti nikasepa zangu, ilikuwa ni biti ya nidanganya danganya ya Sheta.
Yasheta kumbe na mikono yako.
Danganya danganya Sheta, nikaja kusikia Mondi amepita mule, lakini mimi sikufanya naye vocal kama ilivyokuwa Nai Nai.
Nai Nai.
Ipo mimi nilipiga biti.
Nai Nai pia ulifanya.
Nikasafiri kaenda zangu Mtwara, nikaisikia ngoma imetoboa nikiwa Mtwara. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo hivyo ile
La tustiki kwanza hapo, lakini KGT aliniambia ngoma alifanya yeye
KGT amefanya vocal na mix, ni kama producer.
kama producer.
Kwa hiyo mimi nilipiga tu beat lile limekaa Naomi mwenyewe.
Vitu umelifanya wewe.
Nikiwa Naomi mwenyewe.
Omi mwenyewe
Tumetoka zetu, tumeruka DCM, tumerudi zetu. Siko umeelewa? Wewe nimempigia beat akiwa pale. Kwa hiyo mimi nikawaacha nikasafiri zangu. Huku nyuma ndo walifanya vocal.
akaachia.
Nikaachia ngoma nikasikia limetoboa, lakini kwa kipindi hicho ndo hakuna logo. Siko umeelewa?
Hamna sound tune. Kwa hiyo huwezi
Msanii mwenyewe ndo akutaje. Kwa hiyo Omi mmoja akamtaja pale KG.
kumbe angetakiwa kupe credit bwana.
Anasemaga, ajifichi, anasemaga redioni.
Omi.
Anasemaga
Omi kweli aga ni msema, asemaga.
na mimi nishashuhudia hivyo mara kadhaa.
Anakutaja. Unaongea naye mpaka sasa hivi Ommy Dimpoz?
Hatujawahi kuwa na mawasiliano. Hatujawahi kuwa na mawasiliano, namba yake nadhani tunakutana tu studio, yani ile kumpigia simu toka ametoboa. Mimi mwenyewe waga siwezi kumfuatilia msanii akishatoboa. Unajua muda mwingine ukimpigia simu mara mbili mara tatu unaona huyu jamaa mbona kama anataka hela yake. Unapulia. Ukishatulia hivi mwenyewe anajiongeza, maisha yanaelekea.
Unaachana naye.
Unaachana naye. Yule ambaye anakusupport labda anakucheki, kipost kitu anashuka pale anakucheki. Hiyo ni mtu wa kucheki naye sana.
Moni Centrozone mpaka sasa hivi unazungumza naye?
Sana tu, hana noma bwana mdogo.
Anasemaje?
Hana noma, safari kama zinaendelea za mawasiliano na tunakutana muda mwingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
Kuna jamaa mmoja aliniambia kwamba Moni alikuwa ni rapa. Sasa hivi anaimba kwa sababu kwenye kazi ya urapa imemshinda, ameamua aimbe.
Hapana, ndio tunarudi pale pale kwamba Moni alijitambua, aliangalia soko. Kwa sababu Moni anachana sana kuliko kuimba.
Kuliko kuimba.
Moni sio mwimbaji.
Yaani mbona ukimpa verse ya kurap anachana vizuri sana kuliko kuimba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye alijitambua kwamba hata nikichana sana, kuna watu wanaandika sana. Unajua kuna utofauti. Kuna mtu anachana sana alafu kuna mtu anaandika sana. Huyu anayechana sana anajiamini, ana flow nzuri. Huyu anayeandika sana hana flow. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo ukijitambua kwamba huu muziki kumbe ndio uko hivi. Vimelodi vyake vidogo vidogo virahisi virahisi, lakini ndo anapenda watoto wa kike. Wana enjoy pia wakisikia dude. Kwa hiyo maisha yanaenda sasa hivi anakula wali samaki, wali tunaishi naye.
Kwa hiyo ni tumwache hivyo hivyo. Turuke naye.
Tunaruka naye.
Bwana Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki ulikutana naye Tongwe au ni mtu ambaye pia umemtengeneza wewe?
Roma Mkatoliki nimekutana naye kama kawa.
Kama kawa, way back hiyo.
Hiyo way back hiyo anakuja studio usiku anasubiri bosi aondoke, anakuja kurekodi. Kwa hiyo usiku anakuta mimi hamna, yani bosi tu alikuwa mtu wa hela sana.
Alikuwa hapati chance au?
Kwa hiyo alafu yeye anatoboa Tanga, kwa hiyo akija hapa mjini anakuwa na hela. Alafu maproducer ndio wanamsaidia wakina Yudi. Kwa hiyo bwana itabidi jamaa uje saa 5 5, saa 6 6 hivi.
Kwa yupo.
Kwa hiyo akija muda huo ndo ananikuta mimi pale, alafu naona mtu wa kawaida tu. Ndio alikuwa na kina J Rider kipindi hicho anatengeneza ngoma Tanzania. Sema Tanzania ile ni kama kawa, sio Tongo.
Makawa ile.
Kwa hiyo tulikutana pale, baadaye kuna maproducer waliondoka pale, mimi nikibaki pale, wakaenda Tongwe. Kwa hiyo mimi nikabaki kama kawa pale, Makochari akaenda MJ. Mimi nikabaki pale na wanangu wakina Yudi, wakina Rudigo, tuliendelea kuwepo pale.
Roma bwana, Zimbabwe ulifanya wewe?
Zimbabwe, nimefanya Zimbabwe, nimefanya Mama Maria, nimefanya KK. Ngoma nyingi za Roma, nimefanya Viva, nimefanya Ivani. Kuna ngoma nyingine alifanya na kina Ruby inaitwa Waimi ya bwana Kerosali. Kwa hiyo nadhani Zimbabwe ndio ilikuwa ngoma ya mwisho.
Actually Roma yuko wapi? Wewe ni mwanae sana.
Roma yupo Bongo.
Yupo Bongo?
Roma yuko Bongo. Na juzi nilikutana naye.
Ameingia lini? Na mlikutana wapi?
Nakuzingua.
Wewe bwana unizi. Wewe mwanae bwana unajua.
Nakuzingua Roma bwana, Roma ana mipango yake, ana mipango yake, lakini siwezi kumzungumzia.
Mtoni ametoka lini?
Roma hapana, anamaanisha kwamba yuko bado yuko nje. Lakini pia sijajua yuko area gani. Ninavyojua mimi yuko nje na asemi yeye yuko wapi.
Umeona tunyima juice kabisa.
Kwa hiyo hamna, Roma yuko town kwao huko anakojoa.
Yuko mbele.
Yuko mbele huko.
Tuiweke tu hivyo, yuko mbele.
Hiyo tunaruka nayo.
Bwana umeachia dude na nimeona hauna stress. Ulikuwa na stress? Umeona umetuambia no stress au ni idea?
Sasa ile simaanishi kwamba mimi niko na stress, namaanisha kwa maisha ya nyimbo ambayo nimeyazungumzia mimi, kwa sababu unajua watoto wa kike bwana. Mtoto wa kike ukimfuata leo kwa sababu huna hela, atakwambia tu da bwana njoo kesho hivi na hivi na hivi na hivi. Kesho ukimfuata kwa sababu huna hela anakupanga. Kwa hiyo sasa siku ambayo nimeenda baada ya kuotea mchele, na ukisikia ngoma yangu nakwambia tu leo nimekuja nimepata hela, sina penzi la kisela. Kwa ule usela usela ambao unaendaga nao kila siku, leo no stress. Yaani aseme anataka kwenda wapi, apige hata dila yani. Avae hata chochote kile chini, tunaenda popote. Kwa hiyo ndo nikaita no stress kwamba leo bwana mimi leo nisumbui na mimi leo sitaki upate shida.
Stress.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo nimevizungumzia pale nimeweka starehe sana kwenye ile ngoma.
Kwenye ile ngoma.
Kwa sababu mtoto mwenyewe ni peace card afu anapenda sana starehe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimevizungumzia kupitia yeye kwamba leo hakuna wasiwasi wowote na maisha inabidi yaendelee. Nikaita no stress. Nimefanya na mdogo wangu anaitwa Victon.
Na ambaye ni producer.
Amba no, yeye ni msanii ambaye yeye niko naye ofisini.
Yeye ni msanii. Umemshirikisha?
Mshirikisha kapiga verse ya pili na chorus yake.
Tuzungumzie wewe kwanza, tubaki hapo. Umesema umeachia ngoma ambaye ni No Stress, tumeiona na unaifanyia promotion au umeamua iache iende kwa sababu ni kali?
Naifanyia promotion kwa sababu niko na blaza yangu Ima Mwasila anisupport kwenye moja na mbili, hatuwezi kukwama, lakini promotion tunaenda nayo sana. Na kwenye masuala ya media huko nimeshaisambaza sambaza, social network ipo kama inaenda hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekishikilia sana, alafu pia kwa muda mrefu mimi sijawahi kuachia ngoma ujue. Na hichi kitu walikuwa wanalalamika sana baadhi ya wasanii wangu akina Jux, akina Bandago, akina
Jux pia alikuwa ni msanii wako?
Jux nishapiga naye kazi sana kama wapi Tongwe.
Tongwe.
Yes, Tongwe akiwa
Ngoma gani na ngoma gani?
kwenye ngoma zake. Sasa Jux ni ngoma ambazo yeye alikuwa akija pale ni masuala tu labda ya mambo ya mixing tu labda au nafanya mix ngoma unakuta ishafanywa huko, labda producer amesafiri afu ana jambo lake anataka kuipeleka akiwa na kina Kamikaze.
Unamfanyia mix. Kamikaze, Cyril.
Hicho wakati.
Cyril pia hujawahi kufanya naye kazi?
Sasa hivi nishafanya naye kazi, nimefanya naye kazi nyingi sana ambazo hajazitoa pale Tongwe. Moja nilifanya naye akiwa na Dulayo inaitwa Fumba Macho.
Haikutoka kwa nile?
Alishaitoa yuko YouTube, hakuisimamia sana.
Ilikuwa sio official.
Hakuisimamia sana kwa sababu kabla ya kuitoa ile ngoma kuna watu waliipinga sana kwa sababu ndo ngoma yake ya kwanza kuimba aliimba. Lakini kuna watu wa kuisupport kwa sababu Kamikaze ni mtu wa kurap na ana flow zake nzuri tu, lakini baada ya kuiachia ile ngoma aliimba, Kaimba verse Dulayo kamtia kwenye chorus, wengi hawakuisupport kwa sababu waliona jamaa hayuko serious.
Kamikaze alifeli wapi? Akapotea. Maana sisi tutasema amepotea.
Hajapotea, Kamikaze yupo.
Hajapotea kwa nini?
Hajapotea kwa sababu ngoja kwanza. Kamikaze alipata matatizo ya msiba.
Msiba mzee, misiba inapatikana bwana kwa wasanii na watu pia wa kawaida.
Shida ni kwamba kwenye familia, shida yeye ndio mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo unakuta kuna michongo mingi ambayo bi mkubwa alikuwa anafanya sasa hivi hayupo. Inabidi aifanye yeye. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinamwangusha hicho. Kazi nyingi anazo, kwenye kutoa sasa muda ndo anakosa.
Msanii tunapokuwa tunasema msanii amepotea inamaanisha nini?
Manake amelizika au na michongo yake mingine. Wasanii waga wapotei. Yaani huwezi kuniambia kwamba Piko amepotea au uniambie Ibiskiza amepotea. Ana michongo mingine. Kuna wasanii wengi wasanii wa zamani sasa hivi ukikutana naye kipindi kile anafanya sanaa ndo utakuta labda mwembamba, lakini sasa hivi ameacha muziki ndo kalizika.
Nakula live.
Kwa hiyo kumbe unakuja kugundua kuna vitu vingine inabidi tuvifanye, vitu vingine inabidi tuchukulie tu kwa muda ambao upo. Yaani unachukulia tu Mungu ameamua hiyo hivyo.
Sasa wadau wa muziki wasiposikia hit song kwa msanii au anafanya vizuri, wao wanaweka kabisa kwamba huyu amepotea.
Ipo hivyo kwa sababu hata akija akiachia ngoma wana kauli moja ya kusema nimerudi. Sasa utajiuliza alikuwa yuko wapi?
Hiyo ndo shida.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuja kujigundua tu alipotea.
Alipotea kumbe.
Kwa hiyo ile kauli kwamba nimerudi, yeye mwenyewe tu anajipoteza. Na kuna baadhi ya maneno utasikia tu jamaa huyu hayupo, au media zenyewe. Sasa unasikia tu mtu anamzungumzia inapigwa ngoma fulani ilifanya vizuri, lakini media ndio itaongea kwamba huyu jamaa yupo kweli.
Wewe umekaa na wasanii wengi sana wa R&B, umekaa na Jux, umekaa na Belle 9 pia.
Lamadi, Nurueli, asilimia kubwa wasanii wengi ambao wanaimba R&B wakina Ota Chirambo ni wanangu. Mimi napenda sana kuimba R&B. Kwa hiyo unakuta wale wana nikisikia kuna mtu fulani yupo, wakina Ben Pol wote wanangu. Nishafanya fanya kazi na baadhi ya wasanii wote ambao wanaimba R&B, lakini shida ni kwamba kizuri akiji, yani unakuta ngoma inakuwa kali sana afu haipeleki. Kwa hiyo ndio changamoto inakuwa iko hapo, ndio maana unakuta labda kuna ngoma ambazo zipo mikononi, ziko studio hazijatoboa.
Hiyo list nilokutajia wote umekutana nao. Unahisi Jux namba 1 sasa hivi kwa wasanii wa R&B?
Jux kwanza, Jux haimbi R&B. Jux haimbi R&B. Wengi mimi hapo ndo naposhindwa kuelewa kwamba Jux anaimba R&B kivipi.
Kwa nini watu wanasema ni msanii namba 1 wa R&B sasa hivi?
Kwenye namba moja huko labda kwenye piki alionayo, lakini hana namba moja Jux.
Pick.
Hana namba moja.
Sio mkali wa kuimba.
Simaanishi hivyo. Jux kwa wananchi huwezi kuambia Jux hajui kuimba.
Ila kwa wewe producer
Mimi haniwezi kwa kuimba. Sawa. Mimi lazima nijiweke juu kwa sababu nishafanya naye kazi, najua udhaifu wake uko wapi.
lazima akae chini.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Jux mimi haniwezi. Mimi ananiweza mimi ni Lamadi, Nuru, Steve haniwezi, Bele haniwezi Steve, Bele ananiweza.
Belle 9. Bwana R&B hakuwezi. Acha bwana. Belle 9 anakuweza.
Bele anapanda. Unajua wasanii wengi wa R&B hawaendi juu.
Anapanda.
Wana relax.
Jamaa anapanda sana. Alikiba.
Alikiba anapiga Baibuda, apiga R&B.
Kwa Alikiba pia si anapanda sana.
Sasa ile sio R&B, ile ni Bongo Flava ambayo tunaita Baibuda.
Baibuda hiyo.
Hawa watu wetu wa azana, wale wanaopiga azana. Wale wanapiga sana kiki za juu hizi.
Weza zile. Kwa Belle 9 anapanda sana.
Iko hivyo inafahamika, na hawezi kuimba bila kupanda kama kina Kiuchifu. Yaani akiimba chini anabadilika anakuwa msanii mwingine. Akipanda unamsikia huyu ni Belle 9. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
We producer bwana. Wanadai kwamba Abdukiba hana talent yoyote kwa sababu brother yake ni msanii mkubwa ndo aliungaunga akamsogeza. Nembo yake clear hiyo au wasaishe.
Abdukiba talent yake mimi nadhani nikasema tu kwamba alitakiwa
Awe mkubwa.
awe bouncer wa msanii fulani. Siko umeelewa? Kwa hiyo nadhani hili swala ambalo labda kwa sababu brother anaimba ndio linalompelekea mpaka na yeye anakuwa fundi, anakandamiziwa vile vitu.
Anafosiwa.
Lakini ana jambo lake, na ndio maana unakuta mwanzoni Alikiba alikuwa anamtumia kama kumweka kwenye video zake acheze mule kama ile Makmuga Abdukiba yupo mule, yani ndo amecheza mule ndani.
Awepo mule, aonekane. Ya Karim. Oh, kiuhalisia tu anatakiwa awe mbavu bouncer basi.
Hii sasa unamuona ni mtu ambaye inamfaa hiyo kazi kumkuta mlangoni pale. Kwa hiyo ukimkuta mlangoni sehemu inamfaa, au awe nyuma ya mtu inamfaa sana. Lakini kwenye masuala ya sanaa ni kama mimi hivi. Mimi huwezi mimi naweza nikasema okay poa, mimi ni producer. Lakini kuna mtu mwingine atakwambia tu Jofu usanii haumfai. Kwa sababu gani? Jofu anapendeza akiwa studio. Jofu usanii haumfai kwa sababu Jofu sio mtu sana no, sio mtu wa show au mtu wa sana, yani mtu wa kufanya mambo akiwa chini chini.
Wimba. Show off ni.
Ndio maana wengi wanakuambia Jofu mara utamkuta pale, utamkuta pale, utamkuta pale. Ukiwa msanii unatakiwa kwanza ujiweke kisanii. Kwa hiyo maisha ya 2020 aliishi sio kama msanii.
Sawa bwana, 20 alikuwa Mtu kama kawaida tu, lakini alivyotoboa akaendelea kutoa ngoma, lakini hakubadilika baada ya kutoboa.
Kama mtu wa kawaida.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine alitaka tu awe mwandishi awaandikie watu, sio msanii.
Sio msanii.
Hana sauti ya kuimba.
Ah, kwa hiyo anaenda tu.
Uandishi wake ndo akapendwa na watu. Lakini Mashairi ni sanaa.
Ni mashairi.
Ndio maana unakuta kuna wengine wakina Faza nani wale sijui Faza Peace sijui. Professional ilikuwa kuandikia tu watu. Yaani anakuja Matonya anaandikiwa Dunia Mapito. Aliyeandika huwezi kumjua. Aliyeandika ile mistari ya kina Neo Studio huwezi kuenjoy. Kwa hiyo alipewa mtu mwenye sauti ambaye anaweza kalia.
Anaweza kapita.
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Wengi tunashindwa kugundua tulicho nacho. Kwa hiyo tuna force.
Bwana, tumalizie kwenye No Stress. Unatuambiaje baada ya No Stress back to back au tunarudi tuna scoot tuna chill afu tunarudi na kuachia ngoma tuna chill tena afu tunaenda kwa style hiyo. Tunafanya mziki kama for fun.
Hapana, mimi siwezi kufanya mziki kama for fun kwa sababu sasa hivi nishaona kumbe ukiwa na jambo inabidi tu waonyeshe watu. Na sasa hivi nafanya video. Kwa hiyo kuna ngoma inakuja nimefanya na Tachi na Makochari. Kwa hiyo nikishamaliza mambo haya yote naachia hiyo ngoma, nikishamaliza video naachia hiyo ngoma ambayo nimefanya na Tachi na Makochari.
Waambie sasa wadau wako.
Kwa wadau wangu mimi nadhani kwa jinsi nilivyoongea hapo wamenielewa, na kwa ngoma ambayo nimeiachia sasa hivi nadhani wameisikia na inaendelea kusikika. Kwa hiyo harakati ni kukaza tu, wanipokee kama msanii, lakini wasanii ambao wananifahamu wasikate tamaa kwamba wakikutana na Geoff itakuweje tena nini, mishemishe inaendaje, shughuli zimeishia hapa, jamaa apige tena midundo. Sio kweli, ngumu kumeza zinapigika. Mimi napiga mziki wa aina yote mzee, napiga mziki ambao msanii anakuja studio, anakuja kuimba, anakuja kurapu, anakuja kuandika. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na wasanii. Yeyote ambaye anaendelea na mambo ya sanaa ananicheki. Kwa hiyo hivyo yani.
Bwana, kama kawa nilikuwa na GEOF Master. Ni master wa mabiti lakini pia ni anaimba. No Stress umesikia iko hewani right now. Cha kufanya hakikisha kwamba unasogea kwenye platform zote za kusikilizia na kupakua muziki ili uweze kuenjoy kama kawa. Mimi naitwa Prince na hii hapa ni Face kama kawa. Kazi yake ni moja, kuhakikisha kwamba anazisogelea habari zote za burudani. Then nazisogeza kwako kama kawa. Bwana, niko na Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wanakupa fursa ya wewe kuweza kuchagua choice ambayo wewe unaipenda. I don't know unapendelea test gani. Wacheki kupitia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products. Zenu nasema nao kama kawa, tunakuwa tumeenjoy kwa style hii hapo.
Yo, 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 GEOF Master hapo unatazama Face Media TZ. Ciao.